Mashindano haya, lakini wewe umeendelea ku maintain. Hivi hii imekaa vipi? Labda unaweza ukazungumza chochote kile kwa wale ambao wanapenda hip hop na nini?
Mimi ninadhani wakati shindano wanaliwaza wao, wanalitengeneza mfumo wa shindano, walikuwa wanatafuta mtu wa kuimba katika uhalisia. Kwa hiyo hip hop ilikuja baada ya mimi kujitokeza na ikawa ngumu sasa kunitoa kwa sababu nilikuwa naleta kiukweli, nilikuwa naleta chachu fulani, changamoto fulani. Kwa hiyo mimi nadhani ndo niliset tu hii nani ya shindano kuwa na watu wa kurap. Lakini hili ni shindano la kuimba, wanataka watu wa kuimba. Kwa hiyo ukiona msanii wa hip hop amefika hata kwenye 10 bora, huyo ujue yani huyo ni noma zaidi kwa sababu amefanya kitu cha ziada sana. Kwa hiyo akipatikana mtu wa ziada kiukweli wanawapa nafasi, naona wanawapa nafasi.
Okay, lakini unaweza ukamwambia nini yule ambaye anatarajia kushinda siku ya leo?
Kwanza nimwambie kwamba ajue kwamba wenzake aliwashinda, sio kwamba amewazidi sana, lakini bahati ni ya kwake. Lakini cha mwisho ajue kwamba Bongo Star Search ni brand kubwa sana. Kwa hiyo aende akaitangaze vizuri, akapeperushe vizuri bendera ya Bongo Star Search kwa sababu ni brand ambayo ni kubwa na inahitaji kuendelea kukua zaidi.
Okay, asante sana.
Asante sana. Haya.
Yes, na leo tuko na zao la BSS Kala Jeremiah. And by the way, ni siku nyingi sana toka tuonane hii face to face bwana.
Bwana, 2013 sijui
Nimefurahi sana. Kama mwaka 2014 hivi.
na 14, yes.
Yes, nilikuwa pale Mwanza. Yes, hongera sana kwanza, umependeza.
Asante sana.
Wow.
Asante sana.
Yes, tunaona kwamba ni muda sasa umepita toka ushiriki mashindano haya ya BSS.
Ndio. Ndio.
Na sasa uzungumzia msimu wa 10 sasa.
Sema hapo.
Yes. Unaona kuna tofauti gani kati ya kipindi kile ambacho mlikuwa nyie na sasa hivi ambacho wapo wenzenu wa msimu wa 10?
Tofauti ni kubwa kwamba shindano limepanuka, limekuwa kwa maana ya wigo mzima wa namna ambavyo wanawachuja wasanii, lakini namna pia ambavyo wanawapromote wasanii. Sisi tulikuwa tunategemea TV tu, lakini sasa hivi online zimekuwa nyingi.
Bado amefanya mic yanakuwa mengi bwana.
Kwa hiyo unashangaa hata kama mtu hata tazama kipindi kwenye TV, ila atajua washiriki gani wamebaki, washiriki gani wameimba nini. Kwa hiyo nadhani imekuwa platform imezidi kuongezeka ukubwa, lakini pia hata zawadi zimeongezeka, yani tofauti na mwanzo.
Wow. Na labda katika mashindano haya ambayo yanaendelea, ni nani hasa ambaye unahisi kwamba anaugusa moyo wako na labda anaweza akaipeperusha bendera vizuri?
I say kwa mimi nilikuwepo jana wakati wanafanya rehearsal ya nyimbo ambazo wataimba leo. Huwezi, I say huwezi tabiri. Yaani wamejipanga vibaya mno, yani kila mmoja ni mkali kupita mwenzake. Kwa hiyo tusubiri tu, kwa kweli changamoto ni kubwa kwamba ni nani utamchagua na nani utamwacha. Wako vizuri wote kwa kweli.
Lakini kuna suala hili la Hamisi kuonekana kwamba ameonewa mpaka akatolewa kwenye mashindano. Hili wewe unaweza ukalizungumziaje?
Kuna changamoto kidogo kwa majaji huwa inatokeaga sana kwenye wananchi wanaweza kumpenda mtu wao, lakini baadaye majaji wakafuata upepo wa wananchi, baadaye tena wakimchagua yule, baada ya mwaka mmoja tena wananchi wanawageuka majaji, wanasema mlikuwa mmemchagua huyu, huyu ndo alikuwa mkali zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine majaji wanapata changamoto sana, lakini mimi ninachoamini, Hamisi ni msanii mzuri, anaimba vizuri, anapendwa, lakini kiukweli katika wale watano ambao wameingia kwenye top 5 kiukweli wamemzidi kidogo kwenye masuala ya uimbaji, kwa maana ya vocal range na kila kitu. Hiyo lazima tukubali. Kwa hiyo Hamisi ana nafasi kubwa sana na atafanya vizuri sana kwenye game kwa sababu ana kila kitu ambacho game inahitaji.
Okay, lakini tunaona kwamba wengi wakiingia katika mashindano haya wakitoka wanapotea, lakini wewe umeendelea kupeperusha bendera ya BSS. Hebu tuambie siri ni nini hapo?
Siri ni nadhani kwanza nilijituni nikajua kwamba nilitoka kwenye shindano, nilikuwa nashindana na wenzangu ambao sio wasanii wakubwa. Kwa sasa niingie kwenye muziki nashindana na wasanii wakubwa, wana uzoefu, wana technique, wanaijua game. Kwa hiyo nikajituni. Mimi mwanzoni pia ilinipa changamoto. Nilipotoka sikuenda moja kwa moja. Ilibidi nitulie kidogo niangalie upepo kwamba nafanyaje. So ni nadhani kuisoma game, lakini bahati nzuri sasa hivi wao wana mengi ya kujifunza kupitia sisi ambao tulipita. Kwa hiyo nadhani kwao inakuwa ni rahisi zaidi, wanajua tayari kwamba kutoka hapa.
Okay, na labda tunaona mziki.